Ugomvi wa bimdada Zari the Boss Lady na Diamond bado unaendelea kuwa mkubwa sana, na watu wanajaribu kujiuliza kwamba ugomvi huu utaisha lini na chanzo cha ugomvi huu huku ikiwa kinapindishwa pindishwa, hakuna mtu ambaye anajua uwazi kabisa kwamba Zari na Diamond wapi ambapo wanashindwana kuelewana. Lakini jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wa Diamond pamoja na Zari ambaye ni Nillan, mtoto wa kiume kabisa wa Diamond ambaye aliweza kuzaliwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 12, na jana ilikuwa ni tarehe 6 na design kama mtoto huyu alikuwa anasherehekea birthday yake, na bimdada Zari the Boss Lady akaelezea machache ambayo ameweza kuyaongea kuhusiana na mtoto huyo kwamba anampenda sana, lakini pia ni mmoja wa watoto wake ambao anawapenda kinaonoma, na amesema kwamba Zari kwamba yeye anampenda sana mtoto yule ambaye ameweza kuzaa na Diamond, lakini pia ukiachana hilo tu kwamba mtoto yule ni wa mwisho kabisa, yani kitinda mimba kwa Kiswahili tunaweza kusema hivyo kwa bimdada Zari the Boss Lady. Lakini pia kwa Diamond ni mtoto wa pili, wa kwanza ni Tiffah, lakini wa pili ni huyu ambaye jana alikuwa anasherehekea birthday yake. Sasa gumzo zaidi ni kuhusiana na Diamond ambacho aliweza kukifanya. Watu walitegemea kama Diamond anaweza akapeleka zawadi kwa bimdada Zari the Boss Lady, hata kumpost kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini Diamond hajaonekana kabisa kujishughulisha na birthday hiyo ya mtoto wake kipenzi kabisa huyo Nillan. Na alichokifanya ni kwamba hakuweza kumposti kabisa kwenye mtandao wa Instagram, watu wakiweka maswali mengi kwamba Diamond kwa nini hajamuishi birthday mwanae. Lakini pia Mama Dangote aliamua kutumia nafasi hiyo kuelezea jinsi gani ambavyo anampenda mtoto huyu wa Diamond na bimdada Zari the Boss Lady. Alijaribu kumposti kwenye mtandao wa Instagram na akaandika maneno mengi sana kwamba wewe ndio mjukuu wangu ambaye nakupenda, lakini pia akazidi kuelezea vitu vingi tu. Sasa kwa bimdada Zari the Boss Lady hakuonekana kabisa kuenda kwa Mama Dangote labda kucomment kuhusiana na hiko ambacho alikuwa amekiandika, lakini bimdada Zari akakaa kimya kabisa kama hajaona chochote. Watu wakasema da, kweli Zari sasa hivi ameamua kabisa kuchuniana na mtu yoyote ambaye anahusiana na Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi inaonekana wazi kabisa kwamba Diamond na bimdada Zari the Boss Lady hakuna kitu ambacho kinaendelea. Ndio maana Diamond hajaamua kabisa kumposti mwanaye kwenye mtandao wa Instagram. Lakini pia watu wamejaribu kusema kwamba Diamond kitu ambacho ameweza kukifanya sio kizuri, kwa sababu yule ni mwanaye na ugomvi ni yeye na mama yake, sio mtoto wake. Kwa hiyo angeweza tu kumposti alafu mambo mengine yakaendelea, na watu wengi walitegemea kama Diamond anaweza akafanya hata surprise kwa mwanaye, akaenda kule South Africa akaenda kumsalimia, lakini Diamond hadi sasa hivi hakuna chochote ambacho ameweza kukiongelea ama chochote ambacho ameweza kujishughulisha nacho. Sasa watu wanajaribu kujiuliza maswali mengi kwamba Diamond ndo basi tena ameweza kuwasusa wale watoto ambao wamezaa na Zari ama vipi, kwa sababu hajishughulishi na kitu chochote kabisa. Ni kabisa mawasiliano kati ya Diamond na Tiffah ambaye ni mwanaye wa kwanza kutoka kwa bimdada Zari the Boss Lady, lakini pia Zari ana mawasiliano mazuri na Diamond, na huku tunajiuliza kwamba lini na wakati gani ambao bimdada Zari the Boss Lady na Diamond wataweza kupatana, na huku tukipewa story kwamba Zari ameweza kubadilisha uraia wa watoto wale ambao aliweza kuzaa na Diamond. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumzia kama unakumbuka, siku kadhaa ambazo zilikuwa zimepita kwamba Zari ameweza kuchukua uamuzi wa kubadilisha uraia wa watoto wale ambao ameweza kuzaa na Diamond ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, ambaye Nillan siku ya jana alikuwa anasherehekea birthday yake ama siku ya kuzaliwa kwake. So kilikuwa ni kitu ambacho kikubwa sana huko Instagram, kila mbea akawa anazungumzia kinamna yake, lakini pia watu wanasema kwamba da, kweli mtoto amekuwa, sababu siku ya jana alikuwa anatimiza miaka 3. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ameweza kumkuza mtoto yule Zari the Boss Lady. Lakini watu wakasema kwamba Zari kwa nini bwana hajaamua kumleta Tanzania aweze kula birthday na baba yake mzazi Diamond Platnumz, lakini Zari akaamua kabisa kukaa kimya na kumchunia Diamond, hata kumwambia kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kwa mwanayo kipenzi kabisa huyu Nillan. Lakini bimdada Zari amejifanya kabisa kwamba haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea na amejikausha kabisa. Watu wakasema da, kweli sasa hivi ugomvi umezidi kuwa mkubwa, hakuna mawasiliano yoyote kati ya Zari na Diamond.
Lakini pia hakuna mawasiliano kati ya Diamond na wanaye kabisa, na watoto hawataki kuuliza kabisa masuala ya baba yao, na huku tukiona watoto wale wakila bata kila siku tunaona wanaposti picha mpya kupitia mtandao wao wa Instagram, lakini pia tunaona jinsi gani ambavyo wanafuraha kinomanoma, na huku watu tukisema kwamba Zari ameweza kuwalea watoto wale, na tunajiuliza kwamba Zari pesa zote anatoa wapi? Sababu tunaona kila siku watoto wale wanakuwa bata, lakini pia wanafuraha kinomanoma kwamba hawana stress yoyote kwamba labda ya pesa, kwamba pesa zimeisha. Lakini pia bimdada Zari the Boss Lady anazidi kuwa mrembo, anazidi kuwa mzuri kabisa. So Diamond anajifanya naye pia haelewi ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu Zari alileta ujeuri kabisa kipindi kile. Kama nakumbuka kwamba Zari alikuwa na vimba, anamwambia Diamond hawezi kumpa watoto, na iko ndo kitu ambacho kilimfanya Diamond hawezi kuwachukia watoto wale, hawezi kuwa mbali, kwa sababu Zari alikuwa analilia na akaamini kabisa kwamba akiona watoto wale basi maisha yake yatakuwa vizuri, kwa sababu watoto wale walikuwa wana sponsor vitu mbalimbali, lakini pia makampuni mbalimbali yalikuwa yana wahitaji. So Zari akafikiria mbali, akaona kabisa kwamba hii ni pesa ambayo naweza nikaingiza. So Zari akatumia nafasi hiyo akataka kumuumiza Diamond, kwa sababu Diamond angewaza kwamba watoto wale atawapataje, lakini sasa hivi Diamond ameonekana kabisa kwamba amekubaliana na yale ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anataka, na sasa hivi nguvu yake kubwa imehamia kwa bimdada Tanasha Donna Oketch, bimdada kutoka kule Kenya, ambaye sasa hivi amejifungua mtoto ambaye hadi sasa hivi ana siku kama 60 hivi tangia azaliwe mtoto huyo. Tunaona jinsi gani ambavyo Diamond anampenda sana mtoto huyo ambaye pia ameweza kushare siku ya kuzaliwa na mtoto wake. So ni kitu gani ambacho kwa upande wako unaweza kutuachia comment hapo kwenye comment section, uniambie kwa hiki ambacho siku ya leo nimeamua kusanua kwamba Zari the Boss Lady na Diamond sasa hivi ugomvi wao ni mkubwa sana, na walipofikia sasa hivi ni palevu sana, kwa sababu Diamond hana mawasiliano kabisa na wanaye, lakini pia watoto wa Diamond wale ambao wamezaa na bimdada Zari hawana mawasiliano kabisa na baba yao. So niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimekuwa kitrend, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.